The United Opposition. Team United Opposition. Let me take this opportunity first to thank you all for considering majority views from the people over the Ol Kalou by-election. Asante sana kwa kuja pamoja kama principals na chama zote muungane against the UDA candidate. This now will be the true litmus test to 2027. Unit of purpose. It one candidate wa United Opposition, bana itengenezwe moja, Jubilee, DCP, PLP, Wiper Democratic Front, DAP-K, chama zote, DP zote, mpaka Tawe Movement yote. In short, I mean Natembeya, Sifuna, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, wote, hata mimi Andrucha, tuingie hapo kwa timu moja, twende campaign as a team pale Ol Kalou against Ruto. It will be the genuine and true litmus test to 2027. Hiyo nimeitolea kofia na nimekubaliana. Wakenya mnao rallying, sisi wote wa one term tutaingia kwa candidate mmoja. Karibuni hivi wanatoa huyu candidate ni huyu, tumekubaliana na huyu na huyu, so hao wengine wote wa relax, tuende na one candidate. We want one seat UDA, Ruto na timu yake. Now that one demonstrates seriousness ahead of 2027. Hapa we are not going to leave anything to chance. We must finish Kumalo once and for all. We have a few months to elections. So Kenyans, let's be together. DCP, Jubilee, DP, DAP-K, PLP, Wiper Democratic Front, chama zote, Tawe Movement, kina Sifuna, ODM, Wing Linda Mwananchi. We must demonstrate togetherness ahead of 2027. Hii si mambo na umaarufu, nani ako maarufu wapi, pande gani ama nini. Let's come for the sake of the country. I'm bringing the next episode. Make sure you listen, share, and also follow Enruche. The United Opposition, I'm back to you once more. This is important, and if you're in team one term, make sure you follow this, you share, ifike kila kiongozi wa United Opposition. We have one singular opportunity, and I'm speaking on behalf of so many, many Kenyans who would have liked to pass this message wafikie kila mmoja wenu, lakini nimekuja hapa kwa niaba ya wengi, na wengine watakuwa kwa comment section, wengine wataview, wengine watashare, ifike kwenyu nyinyi wote. 2027, we need a unit of purpose, and we need the main agenda ni William Ruto ang'atuke mamlakani. Mimi naisimplify na naiweka straight. I know Mheshimiwa Sifuna agenda yake kubwa ni the country is in hostage. Ruto ameweka the country in hostage. Matatizo mingi ndio iweze kutatuliwa. William Ruto must go. That is Sifuna. The same thing to Mheshimiwa George Natembeya, Tawe Movement. Shida nyingi tuko nazo, 80% of our problems, Ruto akiondoka zitatatuliwa. Gachagua akasema wazi na akarudia, hii government ni ya biashara, kazi yao ni biashara. Nchi haiwezi move ikiwa watu wako mamlakani wako na conflict of interest. Wao ndio wanauza cement, wao ndio wanauza chuma, wao ndio wanafanya hiki. Dr. Fred Matiang'i insists we must do things the right way for the sake of our country. We will not allow our country sink and we are watching. Hiyo ndio lugha Fred Matiang'i anasema.
Daktari akaongeza akasema, if they don't know how to take the country forward, we can assist them. Wao waende nyumbani, tuwasaidie jinsi ya kurun nchi for the sake of our children and children to come. Stephen Kalonzo Musyoka amerudia mara si moja akasema Ruto nchi imemshinda. Yani Martha Karua, Iron Lady, amerudia several times akisema you can't sit here and watch that there is something miracles that are going to happen with the Ruto in office. Yani in short what I'm saying, all said things, nyinyi mnaongea lugha moja kama United Opposition. Msikae tena complex, be flexible. People of Kenya needs you to be flexible. We will have one presidential candidate at a time. We will have one flag bearer at a time. Msikize watu venye wanataka. As much as tunafanya kampeni kivyetu na chama zetu, kila mtu kivyake, we are under one homestead. We have to agree so that you do the voice of the people. You do as per what mwananchi needs. At this stage, nyinyi wote tunawapenda, nyinyi ni viongozi, lakini mkubaliane, you don't have to divide the supporters. Supporters must be remaining united because kila mtu akienda nchi zake, wananchi tunaweza ungana tena, we part our way. So kindly mkikaa chini, put the interest of one term, interest of the people first. Si wewe kuwa mamlaka, consider the people first. That's where leadership starts. So mkikubaliana ama msikie maoni yetu venye tunasema, tunasema very simple. Kama ni Dr. Fred Matiang'i atakuwa the wing leader as the flag bearer, kuna viti mingi hapo na hizo viti si eti ni za kupata mamlaka, ni za kuserve the country. So nawasihi, kama ni Matiang'i flag bearer, Kalonzo msaidizi wake, in that order, then Sifuna akae waziri. Tuende in that hiyo series. Nyinyi wote ni viongozi. Komando kutoka juu apangwe hapo katikati mahali anakuwa. Mama Karua aingie hapo, serikali ni kubwa. And the aim is not about positions, it's about delivery. Kama ni Sifuna basi mnasema, lakini muangalie also hii leadership, unajua kuna hiyo nini tunaangalia sana. Sifuna ako na potential, he can be a very good president, lakini now the timing yenye tunazungumza hapa, lazima tupate mtu anaweka nchi back to order, ndio presidents wenye watafuata baada ya hiyo watapata nchi inaweza kuwa led, unaweza ongoza. Kutoa William Ruto mamlakani, uweke president mregerefu, mtu ajielewi, mtu aelewi mambo ya taifa vizuri, uweke anybody just because we want to replace is wrong. We must get someone first who is going to recover our lost resources, someone who is going to bring the image of this country, someone who is ready to make critical decisions to set the nini, Kenya in the next coming 100 years. Like Kibaki aliweka Kenya into Vision 2030. We need someone who will just bring Vision 2060. Ndio tunaweza kuwa hiyo the Singapore everybody talks about. So my team, nawapenda nyinyi, nakupenda Riggy G, you know that. Kalonzo unajua nakupenda. Napenda Matiang'i. Nakupenda Sifuna, my brother, elder brother. Nakupenda sana kina Komando, Mama Karua nakupenda. Justin Muturi, you know mimi ndiye Nruche na unajua nakupenda sana. Tafadhali, tafadhali, for the sake of the country, Mheshimiwa James Orengo. Orengo, baba angekuwa hai singekutaja. Now that baba yuko, umeelewa venye mmepigania hii taifa la Kenya. Enda fika kwa kina Gachagua, kwa kina Matiang'i, kwa kina Kalonzo, reach out to them. Unite the country. Look at the country after 2027. Itakuwa namna gani? Nimewaambia kama Enruch, Kenyans, help me share this clip because we need unity of purpose. Ruto should leave office like yesterday. Tusonge mbele. Next episode nakuja. Follow Enruche back.